Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona tuko na Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Ardhi, Engineer Sanga. Tuko hapa Wizara ya Ardhi, mkoa wa Dar es Salaam, mahali ambapo tumebarikiwa sana kuwa na makamishna wasaidizi wawili, kwa maana ya ndugu yetu Kyando pamoja na dada yetu Rehema. Tuna makamishna wasaidizi wawili kwa sababu ya upana wa mkoa wenyewe. Sasa nitumie nafasi hii kushukuru sana Katibu Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, ndugu yetu Ndejembi. Tunaamini kabisa kwamba haya pia ni mawazo ambayo yalishakuwepo ndani ya wizara yake, kwamba kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuextend huduma hizi kutoka asubuhi, mchana mpaka usiku. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo hili naomba nirudie tena kwamba moja ya migogoro inayotusumbua na inayosumbua sana raia ni migogoro inayohusu ardhi. Migogoro hii ya ardhi huwa ipo katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza huwa ipo katika nyanja ya mirathi, kwa maana ardhi wameachiwa watoto, halafu ndugu na watoto wenyewe wanaanza kuleta migogoro mikubwa kwenye ardhi nyingi ambazo ziko hapa Dar es Salaam na mahali pengine. Lakini mahali pengine ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na matapeli tu wa kawaida ambao wanaweza kudiriki kuwa na nyaraka feki na ikaonesha kama vile ardhi imeuzwa lakini ardhi haijauzwa, kudiriki kupima maeneo ambayo hayajapimwa na kuweza kusajiliwa, na ndio maana kumekuwa kuna migogoro hiyo mingi. Lakini leo takwimu aliyoitoa Katibu Mkuu kwamba kwa miezi karibu mitatu tumekushatoa hati 7510 kwa uwiano wa zaidi ya hati 2000 kwa mwezi. Moja, inaonesha ufanisi wa Wizara ya Ardhi, lakini mbili, inaonesha namna gani migogoro sasa inakuwa solved, kwa sababu kunakuwa kuna hati ambayo ni evidence mojawapo ya umiliki wa kipande cha ardhi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna hati nyingi, maana yake lugha nyepesi, watu wanajiamini kuwa na umiliki wa eneo hilo, lakini namba mbili, wanakuwa na confidence hata kwenda kukopa pesa benki na kuweka mortgage na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini tatu, inampa comfortability, lakini inampa pia confidence, inampa furaha kwa sababu amekwisha miliki kipande cha ardhi ambacho kina evidence kwamba yeye ndiye mmiliki wa ardhi hiyo. Kwa mimi nikushukuru sana Katibu Mkuu, na nipelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Waziri wetu, na nishukuru sana pia watendaji wako ndani ya mkoa wetu kwamba wamekuwa ni wasikivu wanaofanya kazi kwa haraka. Na maombi yaliyofanywa hapa na wenzetu kwamba mashine hizi ni chache, ni kweli, nadhani pia utokee utaratibu wa kuziongeza. Lakini jambo la muhimu ndugu zangu waandishi wa habari la kulielewa, Wizara ya Ardhi ni kama sekta afya. Unapofikia hatua ya mwisho ya kutoa hati, inabidi uwe umekwisha jiridhisha sana na mchakato wote na wamiliki wa ardhi hiyo. Ni kama mchakato wa afya kwamba huwezi kumeza dawa kama daktari hajajiridhisha vizuri kuhusiana na kile kinachokusumbua. Kwa hiyo mashine hizi zinaweza zikawa ni chache kwa kuziona, lakini kwa ufanisi mkubwa kwamba lazima process ziwe centralized in such a manner kwamba si kila mtu anaweza kuwa anafyatua hati kwenye eneo kama hili. Vinginevyo tutakuwa na kiwanja kimoja chenye hati 10 na kuleta migogoro hadi watu wakauana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati nakuja hapa kuna wananchi wa maeneo mbalimbali wakiwemo wananchi wa Kariakoo ambao walipiga simu kwamba wanakuja hapa kuleta mashauri yao ya ardhi. Na mimi nikawaambia ni vizuri wakafika, watakukuta. Na sasa hizi tutakwenda karibu saa 5 sasa, lakini ofisi zetu ziko wazi. Sasa hii kama ulivyosema iwe pia ni spirit, kwa sababu ofisi hii unayoiona hapa si ofisi inaweza kuaccommodate watu wote. Kwa tukigawanya kwamba wengine waje usiku wa saa 1 mpaka saa 6 inaweza ikasaidia sana, kwa sababu Dar es Salaam watu hawalali. Lakini yote haya tunayafanya kwa sababu ya adhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekusudia kuufungua mkoa wa Dar es Salaam kwa kuoperate masaa 24. Sasa kama mkoa wa Dar es Salaam utaanza kufanya biashara zake kwa masaa 24, ni muhimu kuwa na one stop center services ambazo zinatoa services kwa upamoja kama kituo cha pamoja cha kutoa huduma kwa Watanzania, kwamba ardhi itakuwepo huduma yake, halmashauri, watu wanasheria wanapokuwa kwa pamoja katika kusaidia Watanzania, manake mambo haya yanaweza kuwa ni marahisi Na nchi yetu ikamove kwa haraka sana. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawahabarishe wa Tanzania kwamba Wizara ya Ardhi chini ya Mheshimiwa Ndejembi na Katibu Mkuu Injinia Sanga wanaendelea kujipanga na kuwa na ratiba timamu ya namna gani wanaweza kuongeza huduma hizi kadiri ama kutokana na watu watakavyokuwa wakifika. Subira, watafikiwa na kila mmoja atapata hati yake. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena na asante sana Katibu Mkuu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Asante sana.
Nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda.